Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku pamoja na Marioo na Paula. Mwijaku, Marioo pamoja na Paula. Sasa kwenye ile birthday ya kwake Alikiba, walipoenda kwenye mayacht party na nini, Marioo pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliofika pale kwenye ile birthday kutoa support kwa brother wake. Marioo pamoja na Alikiba sasa hivi wana ushikaji mkubwa sana. Wanapiga gym pamoja, wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja, wanasapotiana kwenye muziki. So yeah, naona jamaa ameamua bwana kuchagua upande huo. Ameamua kwenda upande huo wa Alikiba. Na kwa Diamond pia yuko fresh, Harmonize pia yuko fresh, kwa hiyo ya naona jamaa anacheza karata zake vizuri. Sasa Marioo bwana alikuwepo na Mwijaku pia alikuwepo. Sasa Mwijaku bwana akawa amemshika Marioo na kumwambia bwana Marioo inapaswa amzalishe Paula ili aweze kumheshimisha au kujiheshimisha kwa mama mkwe. Kwa sababu Mwijaku anasema kwamba Marioo, nini shida au hauna nguvu za kiume? So mwamba alikuwa anamuuliza hivyo kwamba au hauna nguvu za kiume kwa sababu mzee humzalishi mtoto wa kike. Nini shida? Marioo kipindi cha nyuma walikuwa wana posti, walistua mitandao ya kijamii na kaonekana sijui wamepeana ujauzito. Mara Paula anamshukuru Marioo, Marioo anamshukuru Paula. Sijui ilishiaga wapi ile. Wasanii hawa bwana ni kama tu pia Diamond Platnumz ambapo alisema mwezi wa kwanza anatarajia kupata mtoto kutoka kwa Zuchu, lakini mpaka sasa hivi tunaona Zuchu anarukaruka kwenye majukwaa tu huko. Hakuna mimba ya miezi 9, hakuna mimba ya miezi 8, hakuna mimba ya miezi 7, hakuna mimba ya miezi 6. Unaona bwana. So yeah, hapa pia Marioo inavyoonekana ni kwamba Paula sijui ana mimba kwa sababu light kama angelikuwa na mimba basi Mwijaku angelikuwa anajua na asingemwambia kwamba anatakiwa amzalishe Paula. So nadhani tuangalie jamani hapo video alafu nikusomea hapa comment za watu wanasema nini.
Mtunze Paula, mtunze Paula, mtunze Paula, mzalishe. Wanakuimba umeshindikana. Mtunze Paula, mzalishe, mheshimishe Kajala, mzalishe, mheshimishe Kajala. Marioo niheshimishe, mzalishe Paula au huna mbegu? Mtunze Paula, mtunze Paula, mtunze Paula, mzalishe. Wanakuimba umeshindikana. Mtunze Paula, mzalishe, mheshimishe Kajala, mzalishe, mheshimishe Kajala. Marioo niheshimishe, mzalishe Paula au huna mbegu?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema naogopa walai haya mambo haya. Kwa hiyo anataka kusema shogangu hana mimba. Huyu akaja akasema kwamba huyu vipi tena du, kwa sababu kwamba yani sijui yupoje, kwa sababu kwamba aibu sana ise, kwa sababu kwamba mzalishe mara ngapi wakati uji ulishaganda tayari kwa Paula. Yakaja akasema uji gani tena jamani? Hasa kwamba huyu baba kula yake ni ngumu mno. Yakaja akasema mtu mzima alafu yeye ndo anayekataza zinaa. Unaona bwana kwamba Mwijaku ni mtu mzima lakini vitu vyake ambavyo anavifanya huyu hapa anaviona kama ni vya kitoto, lakini pia anasema kwamba huyo huyo ndo anayekataza zinaa. Sasa anashangaa kuona kama hapo anataka Marioo amzalishe Paula, wakati huo huo Marioo hajamuoa Paula. Najua zile. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Mwijaku akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba au hauna mbegu, akacheka. Pia akaja akasema kwamba sio amuoe amzalishe alafu amwache, sio. Akaja akasema kwamba kwa hiyo maana yake hapa anamaanisha kwamba Mwijaku naye anachokitaka ni kwamba amzalishe tu na sio kumoa. Akaja akasema kwamba shangana wewe ndugu yangu, kwa sababu kwamba humu kuna visa, yani fulu kucheka tu. Yakaja akasema ila Mwijaku kwa sababu kwamba kaa jamani, kwa sababu kwamba kubwa tu. Yakaja akasema pia kwamba kuzalishwa bila ndoa. Oh, akaweka emoji ya kulia. Kwamba bwana Mwijaku anachokitaka ni kwamba Marioo amzalishe bila ndoa Paula. Yakaja akasema kwamba eti hao hauna mbegu za kumzalisha Paula.
Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba DC kama DC, kwa sababu kwamba Mungu wangu we, kwa sababu kwamba ila huyu kaka jamani, kwa sababu kwamba hili jinga hili, kwa sababu kwamba au huna mbegu, kwa sababu kwamba yani Mwijaku bwana akacheka. Yeye anasema Mwijaku jinga eti opportunity Marioo, udogo upate mbichi ukikauka majuto. Kwamba opportunity Marioo, udongo, anasema okay, anasema kwamba udongo upate mbichi, ukikauka ni majuto. Okay, so hapa anamaanisha sasa hivi bwana Paula ndipo anapotakiwa kuzalishwa na Marioo. Marioo akikaa akasubiri subiri itakuja ile kwake. Kwa sababu kwamba kwa kuropoka uko vizuri. Haya Marioo, changamka sasa na wewe, piga mimba mtoto wa kike. Kasa kwamba chawa kama chawa. Huyu akaja akasema au huna mbegu. Akaja akasema Mwijaku kwamba Mwijaku hataki kabisa. Yeye akaja akasema pia kwamba anasubiri pembejeo kaka. Yeye akaja akasema pia kwamba kwani unalazimisha? Kwani unalazimisha kaka? Don't force issues. Yeye akaja akasema jamani da, kazi kweli kweli. So hapo watu wanasema kwamba hey, Mwijaku ni kama mbona sasa analazimisha, mbona kama ana force issues, mbona analazimisha? Lakini ndio hivyo, yeye anachokitaka ni kwamba Marioo amzalishe Paula. Marioo amzalishe Paula. Kuna chochote ambacho jamaa anakitaka tofauti na Marioo kufanya juu chini aweze kumzalisha Paula. Paula by the way, sasa hivi watu wengi wanasema ana ujauzito, ana ujauzito, lakini binafsi siamini kwa sababu ingelikuwa kweli na ujauzito mpaka sasa hivi tungelikuwa tumeshaona pia kwamba bwana ni kweli huyu mtoto ana ujauzito. Na sasa hivi pia Paula aposti posti sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Naona yuko busy sana na biashara. Unaona bwana, naona yuko busy sana na biashara yake ya nguo ambayo akaweza kuifungua, ambayo inaitwa ni inaitwaje? Inaitwa ni Paula Kajala. Ya, Paula Kajala, duka linaitwa Paula Kajala. Kwa hiyo yuko busy sana na nguo, lakini posti yake ya pili kutoka mwisho ni aliposti watoto sana. Aliposti watoto sana, ilikuwa ni mtoto sijui ya mama yake mdogo nadhani. Mtoto sijui wa mdogo wake, sijui dada, mtoto wa dada yake nadhani, sio mdogo wake, mtoto wa dada yake. Alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So ya ndo ameposti hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.